Oh, shalom shalom shalom, watu wa Mungu. Kuna kitu leo natamani tuongee. Mimi sio mpenzi sana wa kuingia live, lakini leo kuna kitu nimeona tushare kwa pamoja. Nina DM nyingi sana, nina wazazi wengi wananipigia, wengi mno. DM ni nyingi, wazazi wengi wananipigia. Kuna wengine mpaka naendaga naonana nao, naonana na watoto wao. Kiukweli tunahitaji huruma ya Mungu. Kiukweli tunahitaji huruma ya Mungu sana sana sana. Imagine kuna wazazi wanapitia wakati mgumu vibaya mno. Kuna wazazi wanapitia kipindi kigumu sana. Unajua kuna muda mtu unaweza ukaposti kitu, mtu akacomment kana kwamba yani yeye amemaliza au amefikia mwisho, yani ana anachokitegemea mbele yake, ajui kesho yake yeye atakuwa na mtoto au atakuwa nayo. Kuna mtu anaweza akakuandikia kitu, ila kwa mimi sioni ajabu, siumiagi sana na maongezi yani na comments. Lakini kuna wazazi wanapitia maumivu, wanapitia maumivu makali sijawahi kuona. Kiukweli tunaumiza sana wazazi wetu, tunawaumiza sana wazazi wetu, hasa wakina mama wanaumia sana. Na wazazi wengi ambao wenye matatizo ya watoto wao, wengi wa mama wako peke yao, waume zao wamewaacha. Na mwanaume akishaona tayari mtoto wake wa kiume amepata matatizo hayo, anaingiliwa, basi yule mama anaachwa peke yake na mtoto. Wapo mama kama wengi sana, wengi sana. Na watoto wengi wanaanzwa wakiwa wadogo. Mtoto ambaye ameanza shuleni yuko kindergarten, anafanya na wenzie, kiasi kwamba inapelekea shule wanamkataa, shuleni wanamkataa, kila shule anapelekwa wanamkataa, kila shule anampelekwa wanamkataa. Sasa huyu mtoto anasaidiwa vipi ili asome? Yaani ili huyu mtoto aende shule anasaidiwaje? Kwa sababu bado ni mdogo, anahitaji kwenda shule. Na shuleni mtoto ameanzishwa shule ili apate elimu. Shuleni hawana elimu ya kusaidia kuhusu hivyo vitu. Mtoto kama huyo tunamsaidiaje ili aache hivyo vitu? Kwa sababu mtoto ambaye bado hajaelewa nini anataka, bila kuwekwa karibu na kusaidiwa, tunafanyaje kama shule atakuwa anafukuzwa, haruhusiwi kusoma? Hatuoni kama janga litazidi kuwa kubwa? Kwa sababu sasa hivi watoto wengi wanafanya hivyo vitu, wengine wamekaa nyuma ya kivuli cha mzazi. Ukimwambia mzazi mtoto wako anafanya hiki kitu hakuelewi, ila anaonekana mmoja ndo anafundisha wengine. Hili swala hapo tunaliwekaje? Yaani hili swala hapo tunaliwekaje? Tunasaidiaje hawa watoto? Kuna mmoja sasa amekosa wenzio wa kufanya nayo, ameanza kumchukua mdogo wake anamfanyisha, yani ndo afanye hiyo michezo. Kweli jamani, tunahitaji sana huruma ya Mungu. Mungu atusaidie kwa kweli. Kwa hili tuombee sana watoto wetu. Tuwaombee sana watoto wetu. Mtu anaona bora ampeleke mtoto kwa ndugu yake ili kukwepa aibu. Okay. Duka lipo Tabata Segerea. Duka lipo Tabata Segerea kwa bibi. Naona pia serikali ingeruhusu elimu ya hayo mambo ianze kutolewa mashuleni. Kwa kweli serikali tu iingilie kati, kwa sababu kuna mama mimi juzi nimeenda kuongea naye kuhusu mtoto wake. Huyu mtoto yuko darasa la 6 lakini tayari ashamishwa shule karibia 6.
Kila shule anapelekwa, akishaanza hiyo michezo akionyesha wenzie, yani hivyo anafukuzwa. Yule mama yuko tayari mpaka mtoto wake apelekwe jela. Lakini je, huko jela ya watoto wanaopelekwa hatofanya hivyo vitu? Au je, jela huko atawekwa usimamizi maalum? Kwa sababu nashindwa kuelewa kwa hivi vitu usipoamua yeye wewe mwenyewe kuacha, shetani lazima ajitukuze kwa kweli. Lakini ukiwa unauelewa na ukaamua mwenyewe kuacha, kwa sababu hivi vitu vina madhara mengi, vina madhara mengi. Nadhani watoto wakijua magonjwa na madhara ya hivyo vitu baadaye inakuwaje, itawasaidia sana, kwa sababu kuna wengine wanafuatisha mkumbo kama hivi, huyu mwingine anaona wenzao wakifanya naye anaenda anafanya, eh? Lakini kuna wengine ambao wanaanzishwa nyumbani kwao na wajomba zao, wale ndo wakifika shuleni wanaharibu watoto wengine. Tunawasaidiaje ili watoto wengine wale wasipate hizo shida, ili wasifundishwe na wenzao? Hawa wengine tuwaweke wapi? Swali lilikuwa hapo, hawa wengine tuwaweke wapi? Kesi zimekuwa nyingi, kila siku mtu akipiga simu mtoto wake yuko chekechea, mtoto wake yani hapa chini ya miaka 11 kushuka chini ni watoto ni wengi. Elimu zinatolewa, elimu zinatolewa sana. Unajua kaka Gray, zamani kidogo sijajua sana hivi elimu ya ukimwi shuleni ilikuwepo, na sio shule tu, mpaka mitaani, mabango, matangazo, sijui semina kwamba ukimwi upo unaua. Ukija shuleni unakuta na elimu zinatolewa, zinatolewa sana elimu. Basi tu watoto wa siku hizi, kizazi kimekuwa kizazi cha nyoka. Mtoto hata umwambie kitu gani haelewi, labda ni wafundishwe kwa vitendo. Sijui tuwatafutie picha kabisa, yani ya kuwaonyesha ukifanya hivi unakuwa hivi, yani sijui, yani hata kwa picha pia sidhani kama pia inasaidia. Haya, kama hivi mtoto ndo tayari ameshafanywa, ameshaharibika, tunawezaje kumsaidia? Kwa sababu mzazi anaona aibu kumpeleka hospitali mtoto wake, atachekwa na wenzie. Tufanye nini hapo kusaidia hawa watoto? Lakini jela mashoga wanakaa kivyao, hawakai na wanaume, huku wanapewa counseling. Kama ni hivyo basi bora iwe hivyo kuliko kusema mtoto umwache mwenyewe asiende shule kwa sababu kule atafundisha wenzie. Bora akae jela, kama jela itasaidia kwa muda mchache ambao, yani kwa muda ambao uko anafanyiwa counseling akakaa sehemu ya peke yake. Ila pia kuna mambo mengine wazazi pia wanachangia. Unakuta mtoto hana hofu ya Mungu kabisa. Unajua kuna mtoto unamuuliza mara mwisho umefanya lini, na anakujibu serious, juzi ulifanya na nani, mtu fulani na fulani. Mtoto anakujibu kama ana pepo, yani mtoto anakujibu yani haogopi, yani haogopi chochote yani. Kwa kweli tunahitaji sana huruma ya Mungu kiukweli. Yaani usikae mtu ukambeza mtoto wa mtu, ombea sana kizazi chako. Yaani unapopata muda wa kusali, ombea sana yani usiache, yani usiombee tu mtoto wako, ombea na wajirani yako, kwa sababu unaweza kumwombea mtoto wako akawa yuko safe kabisa, lakini yule wajirani yako akaja kukuharibia mtoto wako. Yaani unapopiga magoti ukilia na Mungu wako, lia na watoto wa majirani zako pia, kwa sababu unaweza ukamwombea wa kwako akaharibiwa na wale wa majirani. Watoto wana, yani kizazi, hakuna kizazi, kizazi kimekwisha.
Sio kweli, maana kuna mashoga fresh ambao wanaweza kuwaingilia wenzao, yaani wakaingilia wenyewe kwa wenyewe. Jela sio suluhisho. Hili jambo ni kila mzazi aombe sana jamani, hii ni balaa sana. Sisi tulienda juzi kutoa msaada magereza, tukaambiwa hivyo mashoga hawakai na wanaume, wanaokaa kivyao, ila pia na wazazi wao wanasababisha. Samaki mkunje angali mbichi. Mungu atusaidie, haya mambo si ya kucheka kabisa. Kakle, kuna shule moja ipo pale Kimara Suka, siwezi itaja. Mwalimu mkuu alifukuza mwanafunzi baada ya kugundua anaingiliwa na mzazi wake kabisa. Sasa badala ya shule kumsaidia wakamfukuza. Amen. Sasa mzazi tena ndo anamuingilia mtoto wake, inakuwaje? Lazima amfukuze. Sasa mzazi ndo unamuingilia mtoto na mtoto anaenda shuleni, kwa sababu mtoto, unajua watoto wanajifunza kwa majaribio. Mtoto anajifunza, anaona, ndo anajaribu kukifanya. Sasa kama wewe mzazi ndo unamfanyia, unategemea fanyeni? Lazima shuleni wamfukuze. Kama wewe mzazi mwenyewe ndo unamfanyia mtoto wako, akienda shule ina maana naye anaenda kufundisha wengine. Mtoto mmoja anaenda kufundisha watoto wengine 20. Watoto 20 wale wanaenda wanafundisha wengine. Mungu atutetee kwa kweli. Hali ni mbaya, hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya mno. Hali ni mbaya. Wazazi wanalia, wakina mama wanalia jamani. Unaweza kuongea na simu usiku kucha, mtu analia mpaka unachanganyikiwa. Unasema hiki ni nini sasa? Unawasaidiaje? Maana unabidi mtu umuombee mtu mpaka unasema okay, basi tuache huruma ya Mungu, haya tusubiri neema ya Mungu. Yote ni yote, shida ni nini? Shida iko wapi? Kwa sababu watoto wengine unakuta wazazi wao ndio wana pesa, wanawapa kila kitu. Shida inakuja wapi? Utasema ni tamaa. Sio tamaa, hormones hazija balance, au shida ni nini? Au ndo gharika Mungu kaamua kutuadhibu kwa aina hii. Mungu atusimamie kwa kweli. Tunahitaji huruma ya Mungu. Wazazi wa kiume mna pia cha kujifunza. Kutwa wanawake zenu mnawafanya kinyume na maumbile. Kutwa mtoto wa kiume unataka mwanamke wako umfanyie kinyume na maumbile. Sasa inawakula kwa watoto wenu. Mtoto wako wa kiume naye anakuja anataka kufanywa kwa sababu mama yake, baba anamfanya mama muda wote. Na mama wengi wamekaa, wanakaa, wanavumilia ndani wakiona kama labda ni starehe. Wanafanya, sasa inawakula wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kufanya hivyo ni maagano. Inabidi uvunje maagano, lakini sasa kizazi ndo kinakuja kinaharibika. Baba alimfanyia mama, au baba anatoka anaenda kufanyia wasichana wengine vyuoni huko wapi, anawafanya kinyume na maumbile, mwishowe kizazi chake ndo kinakuja kinamkula. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukasema mtoto ni tabia zake, kumbe ni laana ya kwako wewe mzazi kwenda kuwafanyia mabinti za watu kinyume na maumbile, inakuja na kukula kwa watoto wako mwenyewe. Kuna kikubwa sana cha kujifunza hapo. Inabidi hapo mjifunze sana wazazi, hasa wa kiume. Na ukikuta mtoto wako ndo anafanywa, wewe tena unakimbia familia, unaenda unatafuta mwanamke mwingine. Wewe mwanamke mwingine naye atazaa hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ni laana itakukula wewe na kizazi chako. Wewe unatoka unaenda kufanyia watoto wa watu, ukitegemea wako watakuwa safe. Sio kweli. Inakuja inakukula kwenye kizazi chako mwenyewe. Mwisho wa siku wa mama ndo mnaachia mizigo, wanabaki na watoto, aibu inakuwa ya kwao. Sasa hivi wamama wanakuta mtu anataka kujiua kisa mtoto wake, ila shida ilianzia kwa baba. Akitoka anaenda kuwafuata wasichana wa watu, anawafanya kinyume na maumbile, mwishowe laana ile inakuja na mla kwenye kizazi chake. Wababa mna shida sana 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 sana.
Kwa sababu hata hao mashoga pia wanafanywa na wanaume. Wanaume hao ni kina nani? Ni hao hao waume zenu. Wanatoka wanaenda kufanya huko, akitegemea kuwa atazaa mtoto lijali. Utazaa yule yule unayemfanya mtoto wa watu, na wewe wa kwako atafanywa vile vile. Kwa hiyo laana inaanzia kwa wazazi, hasa wa kiume ndio wanakuja kuleta shida nyumbani. Hiyo laana mtu itakukula maisha yako yote. Utatafuta mtoto wako pa kumpeleka, hutopata pa kumpeleka, kwa sababu wewe pia ulimfanya mtoto wa mtu. Ulimfanya mtoto wa mtu, kwa hiyo lazima na wewe ikukule kwenye kizazi chako. Tunahitaji Mungu atutetee sana kwa hili, kwa kweli. Hapa yani tunahitaji huruma ya Mungu, Mungu atutetee, tusali sana, na unaposali msalie mtoto wako, vunja maagano. Ikiwa ni laana ilitoka kwa mume wako, ilitoka kwa babu yako, ilitoka kwa nani, inabidi watu tuvunje maagano ili tuanze upya. Wamama mioyo inawauma, wengine wanatamani kufa kwa ajili ya watoto wao. Ni hatari, hatari sana. Okay, mimi niwatakie Jumatatu njema, niwatakie kazi njema, biashara njema. Karibuni sana kesho Agrey Mitumba Crew, Tabata Segerea kwa bibi, karibia na Dawasco. Saa 10 jioni kesho tunafungua duka letu. Karibuni sana, nawapenda sana.